Mimi jina yangu naitwa John Jaluo na Mheshimiwa Malulu ni mtoto wangu, na Mheshimiwa Malulu amefanya kazi kubwa kwa maendeleo kwa mashule, amejenga kwa hata watoto kitoko wale ambaye kwa kimila yetu mtoto kitoko au kwenda na mtu wa ambaye anatawaswa, lakini Malulu anaingia kila mahali, mchango kila mahali, hakuna mahali ambaye amekosa kuchanga. Na tumeshawahi kupoteza mjumbe usitipo kupata mwingine. Kwa hivyo tunaomba tumuombee heri njema, kwa sababu siku yake ilikuwa na kusafika matanga yake, tulie kwa utaratibu, hatuleti mnyokonyoko ya matata ya siasa. Mtu akitaka siasa ni heri aite siasa, akate pameti yake afanyie huko nje, lakini siku hii ya Malulu ni lazima tufanye tu maombelezi ya kumsindikiza na tumuombee familia yake heri njema, waishi mzuri.
Mzee, tunajua kwamba familia hii saizi.
Nimeongea niko na miaka 96 na Mungu ananipenda, na mheshimiwa alikuwa anatembelea kujua hali yangu niko namna gani. Hata wakati alikuwa naungua, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda Nairobi kumuona, na wakati nilikuwa nataka kutoka akaniambia tupikwe, tulipikwa naye picha. Naye alikuwa mtu mzuri. Tumepoteza watu wa Malava, wakuwa watilifu, wakuwa watilifu, na Mungu mwenyewe atachukua ule ambaye atarudi kwa nafasi yake. Ule wa kwanza atakuwa wa kwanza kusika, na mheshimiwa atakuwa tarehe, kwa sababu ni mtu wa serikali, atakuwa kwa tarehe ile ambayo imetengwa, tarehe 4. Taongea kidogo, itakuwa hivyo. Huyo ndiye atakuwa wa kwanza, mheshimiwa atakuwa wa nyuma.
Lakini hii Saturday.
Hiyo tutaongea. Sisi mtoto mkubwa atatangulia kusika na mheshimiwa atakuwa nyuma. Mtoto ya kwanza atakuwa na sherehe yake na mheshimiwa tena atakuwa nyuma na sherehe yake.
Na kama tunavyojua walikuwa wamesema.
Mimi nataka mimi majina naitwa Mheshimiwa David Kivishi, nikiwa mheshimiwa jirani kutoka Manda Shivanga. Mimi nimehuzunika sana kwa sababu nimekuwa mtu wa karibu sana kwa mheshimiwa ambaye ameaga. Tumekuwa marafiki kando na siasa, tumekuwa watu ambao tuna consult jambo likitokea, na amekuwa ni mheshimiwa ambaye hakuwa na madharau. Sijaona mheshimiwa ambaye ameweza kuweka uheshimiwa MCAs pamoja kama mheshimiwa marehemu. Na mimi nataka kuambia watu wa Malava, tafadhali, saa hii tunalia, tuko kwa majonzi. Saa hii ni wakati wa kufariji familia, saa hii ni wakati wa kutembelea pamoja. Siasa huwa zinakuja zikienda, lakini watu wa Malava, tafadhali, tafadhali tuheshimu matanga. Watu ambao wako kwa social media, watu ambao wako kwa mitandao, tafadhali comments zenu saa ingine tukisoma tunahuzunika. Kitu ambayo itakana mjue watu ambao wako social media, mheshimiwa marehemu ako na familia, and whatever unatupa hapo kwa mtandao, huwezi jua inazuru vipi familia. Kwa sasa ni majonzi, kwa sasa ni kufariji, kwa sasa ni kutembelea pamoja. Mambo mengi tuache watu wa Malava. Kumbuka wewe ukiandika hapo kwa mtandao, ukiandika zile vitu unaandika, wewe pia una familia. Wewe pia una familia, na yakikupata utajua kweli familia huwa ina uchungu. Mimi nataka kupongeza ma MCA wenzangu pia kwa ile umoja ambao tuko nao na ule umoja ambao tumekuwa pamoja na mbunge wetu. Naambia MCAs ambao tuko sahihi, ambao bado tuko hai, tuombeane, tuombee pia watu wa Malava ili wakuwe pamoja. Zile ndoto ambazo Mheshimiwa Malulu Rafiki yangu Mheshimiwa Malulu wa Injendi alikuwa nazo hapo Malava, ili tushirikiane, tusukume hizo ndoto, watu wa Malava waweze kufaidi. La msingi na la muhimu ni maombi kwa familia. Tuombee hii familia, tuombee hii familia. Mungu wa imani awafariji, Mungu wa imani awashike na awaongoze. Siasa za mitandao, siasa za porojo, siasa ambazo hazina mwelekeo, huyo shetani naomba katika jina la Yesu ashindwe.
Ashindwe.
Saa hii tushikane, tuendeleze na tuombe pamoja na familia. Mungu wa imani abariki familia.
Majina yangu naitwa Isabella Hamisi. Mimi nimekuwa nikifanya na mheshimiwa wetu Malulu Injendi katika ofisi ya Malava, na tumesikitika sana kumpoteza mheshimiwa. Mheshimiwa Malulu Injendi amekuwa mbunge wa watu wote. Mngekuja mnakaa kwa nyasi na yeye, mnakula mrenda, tunafurahia. Alikuwa ametushikilia licha ya kwamba ameenda na hakuwa amekamilisha kazi ambazo alikuwa ametuahidi kututendea. Ni mengi alikuwa akifanya. Amekuwa akilia pamoja nasi, amekuwa akitembelea wagonjwa, amekuwa akisomesha hata watoto, watoto wamebaki yatima. Amekuwa akilea hata wamama wajane. Wakati wa misiba amekuwa akilia pamoja nasi kila wakati. Wakati mwingine kwa wiki alikuwa akienda matanga hata 10 kwa wiki, lakini mheshimiwa alikuwa akitutembelea. Tumesikitika sana, hata hatujui tutapata wapi mbunge kama huyu. Wabunge wengine wakina Angatia, akina Soita walikuwa wakifanya kazi, wana retire, ndiposa wanakuwa wagonjwa wanaaga. Lakini mheshimiwa wetu hajamaliza kazi, ametuacha katika pengo wakati ambapo hajamaliza kazi zake. Tumeomba Mungu, tumetafuta, lakini hatumpati. Tunaomba ya kwamba wote ambao watakuja hata Kenya mzima, tunajua watakuwa hapa, tuweze kuwa na kilio cha upole, tuweze kushirikiana, tuweze kukaa kwa pamoja, tusiwe na malumbano. Mheshimiwa alikuwa mtu wa mlembe. Mheshimiwa alitaka watu wakae kwa amani, alikuwa mtu wa amani. So tunaomba ya kwamba wageni wote watakapoingia katika boma la mheshimiwa, tuwe na utulivu. Hatutaki malumbano, hatutaki siasa, kwa maana siasa imeisha. Mheshimiwa alikuwa bado ako kwa kiti, alikuwa bado anafanya kazi. So tutaendelea hivyo mpaka wakati atakapozikwa.
Kwa majina naitwa Shitanda Paul Kwalanda. Mimi nikiwa kama mtoto wa mheshimiwa, tulisoma na mheshimiwa kuanzia class 1 mpaka class 7, kuanzia 1974 mpaka 1981 Lugusi Primary. Tukafanya naye mtihani wa CPE. Mheshimiwa alituongoza kwa hiyo darasa, alipata 30 out of 36 points, na yeye akaelekea Mukumu Boys penye alisoma. Alikuwa na changamoto mingi, lakini alipita vizuri akapata division 1 ya 11 points out of, wakati huo out of 54. Wakati huo ukipata division 1, alipata division 1 ya 11 points, akakaribia tu maybe mtu kama marehemu Kibaki mwenye alikuwa amepata 6. Kwa hivyo alikuwa mtu mwerevu sana kwa masomo yake. Yeye alitoka Mukumu akaenda St. Peter's Mumias, akapita akafanya A level yake na akatoka huko akaenda Egerton University na akahitimu kutoka huko. Baadaye alienda immediately akafanya masters yake. Kwa masters yake akafaulu na akaandikwa na Catholic University kama lecturer. Alifanya kazi yake vizuri mpaka akapandishwa cheo, akawa registrar wa university. Kuanzia hapo ndio alitokezea akaanza siasa yake. Siasa yake mheshimiwa amekuwa mtu mpole sana.
Sisi wandani wake wenye tulikuwa karibu sana na yeye, alikuwa anatuambia hataki siasa ya vita, na ni vile alisema ndio mheshimiwa alikuwa anatimiza. Akasema ajenda yake kubwa ilikuwa masomo, na kweli mimi ni mwalimu. Wakati mheshimiwa alichukua kiti, mimi nilikuwa principal kwa shule moja hapa inaitwa Namagara, na wakati huo Kakamega North tulikuanga always last kwa mashule kwa sub counties 12. Saa hii ninapoongea Kakamega North tuko nambari 7 kwa matokeo ambayo imetoka, na vile mzee alisema ambaye alikuwa mwalimu wetu, tunapeleka watoto over 1000, ni watoto 1068 wenye wanaenda kwa university. Wakati ule mwingine hatukuwa tunapeleka watoto kwa university, hata tukienda ile mikutano yetu ya walimu wakitaja jina Kakamega North penye tuko kwa ukumbi, watu walikuwa wanacheka kwa sababu wamejua tu it was a preserve ya Kakamega North. Kwa hivyo tumepoteza mtu vile watu wamesema, mwenye anaenda matanga, mtu mwenye hekima, mtu mwenye hawezi akatukana mtu yeyote. Na kwa hivyo sisi tunasema tutulie mheshimiwa kwa njia iliyo bora, wote pamoja, kwa ile rasilimali kidogo yenye tuko nayo tuweke pamoja, alafu tusindikize mheshimiwa ambaye ataenda kupumzika mahali pake penye Mungu alimpangia. Asante.
Unaweza kumbuka university alisomea nini?
University alisomea Bachelor of Sociology and Economics.
Kwa majina mimi naitwa Julius Anene na mimi kama mkazi wa Kakamega County, tuko na huzuni kubwa sana. Ni huzuni kwa familia, ni huzuni kwa wakazi wa Kakamega na ni huzuni kwa Kenya mzima, sababu viongozi kama Injendi ni wachache Kenya, na yale maneno mheshimiwa ametufanyia katika constituency hii si ya kupinga, ya kulinganisha na mtu yoyote. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzazi, tumempoteza mjomba na tumempoteza mtu ambaye ni ndugu ya kila mtu katika constituency hii ya Malava. Tuko na huzuni kubwa sana, tunaomba Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Wanje omulayi niye unguli avere wayanzumbashira inzu, khandi ungulire hata omutono nende omuringeti shili khwifimba tawe. Avere hata yasunja niye uvere alangurira lisanduku, niye uvere alanjavira, hata utsire hata ngorwa mwanakhola tawe. Hata esie mbulakho mwanakhola ta. Ai, pole, ndakhatsie ye munye tu tawe. Nyasaye avere akhonyanga vamanani, avere akhonyanga vasandu, avere akhonyanga vanamulekhwa. Ai, niverere nivuririre. Ai, Mwami yambere tsimbavasi.
Zilikuwa zile kesi zilikuwa kotini za IEBC zilitolewa. Nimeona ile selection panel walisema wako na 1800 applicants wanafanya shortlisting. Tungeomba zile interviews ziishe haraka, sababu pia sisi watu wa Malava tumetegemea kuwa na mheshimiwa na tutakuwa vibaya sana tumempoteza mheshimiwa na pia hatuna mwakilishi. Kwa hivyo IEBC iweze kuharakishwa, iundwe, alafu wakati wataanza zile by election, Mheshimiwa Rais atukumbuke watu wa Malava, maana sasa tuko yatima, ili labda tuweze kupata mwakilishi mwingine wa kuchukulia pale. Lakini kwa saa hii sisi hatuangalie mambo ya IEBC, tunaangalia tu vile tutazika mheshimiwa wetu kwa heshima. Thank you. Tuko sawa. Tuko sawa. Mimi naitwa Kevin Mahelo, mwakilishi wa wadi ya Butali Chegulo ambayo ni jirani ya boma ya Mheshimiwa Malulu. Kwanza niseme pole kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Butali Chegulo. Jambo la pili, Mheshimiwa ameugua kwa muda mchache vile mmeambiwa, karibu mwezi mmoja, lakini maisha yake imefika hapo, so sisi tunamwombea safari njema. Mheshimiwa amekuwa mtu wa maendeleo na ningeomba serikali, maana yake mheshimiwa amekuwa rafiki ya Rais William Ruto sana. Mheshimiwa alikuwa analilia mambo ya sub county, na ile sub county ya Malava ilikuja ikagawanywa ikakuwa mara mbili, Kabras East na Kabras West. So kwa heshima ya mheshimiwa, ningeomba serikali next week kabla tuzike mheshimiwa tukuwe tumeletewa DCC na ile sub county ikuwe inafanya kazi. Jambo la pili ni mambo ya lami. Mheshimiwa amekuwa akilia sana lami ya Malava Kimang'eti na Malava Samisi. Malava Kimang'eti inaendelea, Malava Samisi ilikuwa imetangazwa.
Pia ningeomba serikali waweze kuharakisha ili contractor apatikane, ile barabara iteremke iende Samisi iwekwe lami. Na jambo la tatu yenye mheshimiwa pia amekuwa amekipigania sana mambo ya masomo ni mambo ya KMTC. Amejenga KMTC pale, ile ilikuwa imebaki ilikuwa tu ni operationalization, kumaliza vitu kidogo na kuweka wanafunzi. Pia ningeomba serikali kwa heshima ya mheshimiwa, ile KMTC ianze kufanya kazi mwaka huu ili watu wa Malava wakumbuke mheshimiwa wao. Kwa hiyo so kwa niaba yangu pia mimi nikusema tu pole, na pia kusema kuwa tarehe 4, kuanzia saa hii mpaka tarehe 4, tunajua mheshimiwa alikuwa mwanasiasa, hatuwezi kataza siasa, lakini tunataka siasa ya amani na siasa ya akili. Ukija kuomboleza mheshimiwa, tunawakaribisha wote Malava, lakini tusikuje na vurugu ile tumeona katika matanga katika zile sehemu zingine. Asante.
Kuna
Majina mimi naitwa Moses Kumbechi. Kwa majina naitwa Moses Kumbechi. Mimi ni mkaaji wa South Kabras na mimi ndio bodyguard wa mheshimiwa. Tulikuwa tunatembea na huyu mheshimiwa wetu Malulu vizuri. Kwa saa hii tumepata pigo kubwa sana kwa hii Malava, kwa sababu nikiangalia sijui mtu mwingine atatokea wapi mwenye atatungoja vile kama mheshimiwa Malulu alikuwa ametungoja. Sisi watu wake tukitembea na yeye, mheshimiwa alikuwa ametungoja vizuri. Tulikuwa tunatembea na yeye kona zote na alikuwa anatufunza mafunzo mzuri sana. Lakini kwa hivi sasa saa hii kwa hii Malava nikiangalia sana, sijui mtu mwingine atatoka wapi kama Malulu wa Injendi. Huyu Malulu ni mtu mzuri kwa vijana, kwa mama, kwa wazee wote, mpaka kwa watoto. Malulu tukitembea na yeye alikuwa anatufundisha, anatuambia maneno yenye nataka niwafanyie watu wa eneo yangu ya Malava, nataka wanafunzi wasome. Na kweli Malulu alikuwa hata ameanza anachengea watu mashule hapa. Malulu ametununulia mapasi, hata sisi mahali natoka South Kabras hapo, Malulu ametununulia pasi. Hata hii pasi chakaa. Hapa Bulupi kwa shule Malulu amewanunulia pasi. Sasa kwa hii Malava mtu mwenye anafanya maendeleo, sijui ni mtu ndiye anamchukua, mtu ndiye anawalalia, anamaliza ama ni nini ama ni Mungu. Lakini kama ni Mungu, iwacha tu ikue hivyo. Mungu alikuwa amempenda, sisi tulikuwa tumempenda sana, lakini Mungu naye amempenda kusiti.
Pamoja.
Mimi najulikana kama Edna Chisaina. Mimi ni mkaazi wa Malava, Chimoroni sub location. Tumehuzunika sana wakati tulisikia kifo cha mheshimiwa. Mheshimiwa amekuwa mtu mzuri. Hata mheshimiwa aongee Kiswahili akifika kwa ground. Ni mtu wa chini, alikuwa anahimiza wamama. Mama, kitu ya muhimu somesha mtoto. Haijalishi umezalia kwa gunia ama kwa kitanda, somesha mtoto. Na mi niko Injendi, niko nitakushikilia. Najua maisha ya chini, nilikuwa mtu wa chini, hata mi nilisaidiwa ndio nikasoma. Mheshimiwa amekuwa mtu mzuri, amelinda wamama, amejengea watu mayatima manyumba, watu wenye hawajiwezi amewasaidia. Tumehuzunika sana kama wakazi wa Malava. Mheshimiwa khulekha bwami akari hakumaliza. Tumehuzunika sana. Mheshimiwa ameacha uongozi wake katikati. 2025 alikuwa ametuahidi ni mwaka wa maendeleo, kwa maana yeye ashamaliza siasa, ni mwaka wa maendeleo. Kwa hivyo tumehuzunika sana, tumelia, tumetafuta.